Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Shetta Shetani inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Shetta, nakumbuka ulishawahi kuintroduce product yako ya t-shirts za Shetta Shetani. Hivi zimeishiaga wapi? Kwa sababu waga naona unavaa wewe tu.
No, moja brand ambayo ishaikuwa kubwa sana na ni kubwa ni SHETTA brand. Imeuzwa sehemu nyingi sana. Nilikuwa naagiza mzigo piece kibao tofauti tofauti na zikawa zimeenda, lakini suppliers wako wengi sana. Kama kwenye album, kwenye ngoma zinavyotambaa na ndio t-shirt. Unaenda Kariakoo nishakamata mzigo wa t-shirt kama 2000. Kariakoo mtu katoa. Na kesi kaendaenda tumemalizana, lakini kaona sasa inabidi niandae utaratibu mzuri tofauti ambao utanisababisha nione faida ile kitu, kwa sababu t-shirt zilikuwa zimesambaa, lakini mzigo unaokuja tofauti na ile ambacho mimi nilichokuwa nakiona au nakitengeneza. Yeah.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa confirmation kwamba hii brand haiko tena kwa sasa.
Brand ipo lakini haiko sokoni. Kuna mzigo tulikuwa tunataka stock ishe, sikuagiza tena. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana ule mzigo hawatakuwa na kitu kama chenye nembo ya brand yangu ni cha kwake ambacho yeye ni kosa kisheria kuwa nacho. Umeelewa? Yeah, man.
Hatufanani ni ngoma yako ambayo imeenda poa sana. Ni moja kati ya ngoma na uhakika imekupa mafanikio makubwa pia kwa hiki kipindi. Niambie umejipangaje kurudi tena baada ya Hatufanani?
Baada ya Hatufanani, mimi ni mtu wa kutoaga surprise, unajua. Mimi ni mtu wa surprise. Mimi sifanyagi kitu ambacho yani nawaambia watu kuna kitu gani. Yaani wewe sikiliza, kuwa na SHETTA katika page zangu, chochote kinatokea. Yeah.
Low key sana, nice. Nilikutana na comment yako kwamba hii kwa baba hii nimeipenda sana kwenye page ya Diamond baada ya kupost kwamba amepatana na babake. Ulivutiwa na nini sana?
Kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, nafikiri mtoto akikifanya kama mimi nishai kutokea babangu pia. Nilikuwa sijakaa naye, hatujakuwa tuna maelewano muda mrefu sana, lakini nilikuwa chini ya carpet sana. Tumeyamaliza, nilikuwa na faraja kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kifanya nika comment kweli kwamba this is something big. Nilifurahi kwa sababu ni vitu ambavyo vya msingi. Umeelewa bwana? Yeah, man.
Wewe uko na mwanao, sio Kyla, unaishi naye, si ndio?
Issue ya familia please.
No, na yani inakuja nataka no, nisikilize SHETTA.
Achana na issue zangu za familia bro. Niulize mziki,
Nataka tu connect dots. Moja pia nisikilize.
usiconnect dots kupitia Kyla au na vitu vingine.
Moja kati ya vitu.
Niulize issue ya mziki. Maswali ya mziki yameisha, naweza kwenda kuenjoy juice yangu.
Tulia sasa SHETTA. Subiri sasa. Basi ngoja tutemane na issue, italeta mambo mengi. Anyways, on point. Moja kati ya vitu ambavyo pia ulifunguka kwamba unahisa pia. Ni nani? Ni Kings ni King, yeah. Baada ya kupata hisa this time hatuoni kazi haziendi King Empire. Shida ni nini?
Actually baada ya vitu vingi kutokea, so mimi na Solomon tumekaa na uongozi tukaona acha tujipange properly, kwa sababu nafikiri watu wengi tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira ya kwamba trusting tu, umeelewa? Kwa hiyo hivi ni kujipanga zaidi, tukiona kumbe tukifanya hivi hapa tunakosea, hapa tunarekebisha hapa, katika mipango ya kuweka vitu sawa, kwa sababu kuna vitu vilivurugika vurugika, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi. Kwa hiyo ni point ya msingi ambayo wanasema okay, let's chill, tuone. Sasa hivi project ambazo tulikuwa tumerekodi ndo zinatoka. Unajua watu wana mavideo mpaka 4 5 ndio anatoka toka hivyo. Hata Hatufanani ilikuwa katika project hizo hizo ambayo
Kwa hiyo so far sasa hivi hakuna msanii ambaye yupo King Empire this time.
King Empire ipo, wasanii wapo na wengine wameongezeka chini ya carpet. Sema ni utaratibu mzuri wa kuweka.
Wanaishije sasa ngoma hazitoki?
Actually wewe umewasikiliza wasanii wangapi kutoka King Empire?
Kuna The Mafik, alikuwepo Ruby akatoka, wewe mwenyewe.
Wako Ulaya sasa hivi. Mimi nimetoa wimbo.
Sasa baada ya Hatufanani,
Sasa mimi wewe hujanizoea kwamba mimi nakaaga muda ambao nataka mimi kutoa wimbo.
what about The Mafik sasa?
Wanakuja baada ya kutoka Europe watatukuja na ngoma zao. Na ngoma zao Tumefanya video mbili na wao nafikiri. Nao zitakuja. Nafikiri hata kabla hawajarudi naweza kuziachia. Sub tracks ziko ndani. Yeah.
Ukaribu wako na rafiki yako wa zamani Diamond ukoje?
I don't wanna talk about it kwa sababu nishazungumzia sana. Naomba swali lingine tafadhali.
You don't wanna talk about it, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanaviuliza.
Swali lingine tafadhali. Nimeongea sana.
Sawa. Kama kipo ambacho unatamani kushare na watu na mimi sijakuuliza.
Tupendane. Wanamuziki, mashabiki, mitandao tu yake pembeni kidogo. Hata nyie watangazaji pia, kitu ambacho nataka kuambia muwe mna support positive things ambazo zitatujenga wasanii na zitajenga jamii. Tusicreate vitu ambavyo havina msingi, tupate headlines ambazo zinawakosesha watu. Nimeona hiyo kwenye media nyingi. Nafikiri hilo ndo la mwisho na la msingi ambao nitazungumza. Sio SamMisago peke yake.
Sema si hatujawahi kufanya hivyo.
Media au hizi bloggers to support positive things ambazo zitatujenga wasanii na watu wengine, jamii. Tuachane na kutafuta headlines ambazo zitawakosesha watu amani na vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu ambacho nimekizungumzia leo, na naomba tuelewane hapo kwamba kuna wasanii kibao, kuna watu chini kibao wanahitaji support zenu nyewe. Waleteni hao tuwasupport na nyewe wasupporteni, lakini sio huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Vitu negative havijengi, vinabomoa. Na ndio hiyo inasababisha trending za vitu zinaachwa, mambo ya muziki, watu wanafuata story ambazo hazina msingi.
Uliongea kwa feeling sana na touching sana. Inaonekana kuna kitu kinakuboa. Hem, tu share leo.
Tunaacha kusupport vitu vya msingi, tunasupport vitu ambavyo havina msingi, tunaua vile vyenye msingi. That's what it is. Kwa hiyo umeniuliza kitu gani cha mwisho ambacho mimi ningefurahi nikione. Ningefurahi leo kuniambia bwana, kuna msanii kapitoka kupitia SamMisago. Sisi tunampublish kupitia SamMisago and we will support it. Lakini sijui kila siku Shetta kafanyaje, kafanyaje, swali ile, maswali yale yale. End of the time tunaishi. Umeelewa?
Sema pia wasanii mnazitengenezaga hizi drama afu watu wanazipenda. Kwa hiyo inabidi sisi tuandike kile watu wanapenda. Hujawahi kuwaza hii?
Mimi sijawahi kutengeneza drama bro. Sipendi drama. Ndio maana kabla hujaniuliza chochote nikakwambia swali lolote ambalo linahusu mambo ya kiki kiki na nini sitaki, because mimi sio mtu wa kiki. Mimi ni mtu kabisa ambaye nimenyoka. Mimi sauti yangu nikizungumza ina mamlaka ambayo imenyoka. Jambo limekuwa straight kabisa. Na ndio maana nimetoa ushauri pia bloggers, watu wa media, TV, online na kitu. Supportini vitu vya msingi kidogo.
Bana Shetta pia karudi gym. Unaweza fanya hata hivi basi Shetta bana. Karudi gym bwana. Nini sababu?
Nataka niondoe kitambi. Yeah?
Nini sababu?
Actually mazoezi ni afya. Kwa hiyo nilikaa kama mwaka na nusu. Nilikuwa nishaanza kupotea. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nimerudi gym, lakini give me like 2-3 months. Kama wewe.
Tutaanza kupiga mashow tunanyanyua.
Mimi sio zangu hizo.
Haya na masasa kwa timu yako.
Karibu sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.